Naam.
Sasa bwana, ukimya umekuwa ni mwingi sana upande wa pili. Simba wamekaa kimya mpaka dakika kwenye swala la usajili, lakini nyinyi mnashusha vyuma. Mnatengeneza kitu gani nyinyi?
Habari ya nguvu mbili, mimi sio msemaji wa Simba. Mimi nitazungumzia timu yangu ya Yanga, kuzungumzia timu ambayo wako kwenye migogoro wakati sisi tunatengeneza timu wao wanagombana. Utazungumzia nini? Kwa sababu hawana jipya. Hawana jipya. Sasa utazungumza nini? Wewe zungumzia kuhusu Dar es Salaam Young Africa, namna ambavyo tunatengeneza timu yetu, namna ambavyo utulivu upo, namna ambavyo mashabiki kama sisi mashavu yanachuma kunde, tuna furaha kama hivi. Kama leo tulikuwa na jambo letu hapo, tumelimaliza salama. Ndio timu ya kuzungumza. Sasa utazungumzia watu ambao mpaka sasa hivi wanagombana, hawajui hata nini wanachokifanya. Yes.
Hawajui wanachokifanya sasa hivi.
Naam.
So mlikuwa mnamtaka sana, lakini hatimaye tunamuona kabisa Imoi kajipost yupo Simba.
Nyinyi waandishi wa habari ndio mlikuwa mnamtaka Soa. Sisi nani alisema anamtaka?
Na nyinyi wenyewe mlikuwa mnasema wana Yanga wengi.
Nani wenyewe wakina nani? Sio wana Yanga. Uongozi haujawahi kusema kwamba unamhitaji Soa. Umeelewa? Nyinyi wanahabari ndio mlikuwa mnachagiza habari hiyo, lakini sijawahi kumuona kiongozi yoyote wa Yanga akisema kwamba anamtaka Soa. Umeelewa? Sasa unaposema Soa, yani sisi tumtake mchezaji afu tumkose. Hivi unazungumzia Yanga, unazungumzia nini?
Yanga hii
Dar es Salaam Young Africa imtake mchezaji Soa alafu imkose. Ah bwana, mbona unatukosea sana bwana?
hiyo ina kwa nini?
Unatukosea sana mwanangu.
Inaonyesha nini yani?
Yaani ukiona mchezaji hajaja Yanga, maana yake Yanga hatumuhitaji. Sio hatumuhitaji kwa sababu ni mbovu, hapana. Tuna wachezaji wengi wa kutosha, nafasi yake pengine inaweza ikawa kwenye dirisha dogo au msimu ujao. Sio mchezaji mbaya, Soa ni mchezaji mzuri, lakini Dar es Salaam Young African wamtake Soa afu amkose, hilo swala ambalo halipo kabisa. Wewe unazungumzia Yanga ujue hapa.
Inaizungumzia Yanga hiyo hiyo.
Kama unazungumzia Yanga unatakiwa uwe na nidhamu, uwe na heshima. Yanga huwezi kusema eti Soa tumemshindwa, hapana. Hakuwa kwenye mipango ya timu na ndio maana pengine labda hajasajiliwa Yanga.
Hili swala la kusema kwamba mmeuziwa mbuzi kwenye gunia bila hata kumuona, maana baada ya mbuzi mmetoa panya bwana. Kuhusiana na Conte na Kante bwana.
Hilo pia siwezi kuzungumzia kwa sababu siko kwenye nafasi hiyo. Mimi kazi yangu ya ushabiki ni kushabikia Yanga inapofanya vizuri, kuangalia kama hivi kama tumepata kombe lingine. Kwa hiyo ndio kazi yangu. Kumzungumzia mchezaji ambaye ligi haijaanza. Unajua mimi viongozi wa Yanga nawaamini sana. Umeelewa? Wanapomleta mchezaji maana yake wamefanya tathmini na tafiti ya kutosha na wamejiridhisha kwamba mchezaji huyu ana viwango, mchezaji huyu wa maana. Sasa mimi kuja kuzungumzia kwamba mchezaji huyu tumeuziwa mbuzi kwenye gunia, siko kwenye nafasi hiyo. Wapo wenye nafasi hiyo ya kuzungumza, walopokaji, lakini mimi sio mlopokaji.
Maana mashabiki wengi wa Simba wanasema kwamba baada ya nyinyi kumchukua ni kwamba mchezaji kwa hawamtaki Conte, ila wanamtaka Kante. Wakasema nyinyi mmejichanganya.
Kuna kitu ambacho pengine wewe labda na wenzako hamfahamu ni kwamba Yanga ni taasisi. Umeelewa? Yanga sio mchezaji mmoja. Taasisi hii imetengenezwa katika mazingira ambayo kwamba waliangalia msimu uliopita kuna sehemu tulikwama. Hatukukwama kwenye ligi ya ndani kwa sababu kila kitu kwenye ligi ya ndani tushachukua. Tulipokwama sisi ni kimataifa. Ukiona uongozi unakwenda kuchukua mchezaji wa kimataifa maana kuna vitu wameviangalia. Umeelewa? Sisi haturudi nyuma tena. Tuna focus mbele. Kwa hiyo naamini kwa uongozi huu wa Yanga ukiongozwa na Engineer Hersi ni kwamba umefanya tathmini na ukaona wachezaji ambao wamesajiliwa kwa msimu huu wa kuweza kututoa hapa tulipoishia kwenda mbele. Yaani hicho ndio ninachokiamini kwa viongozi wangu. Kwa swala kusema kwamba tumeuziwa mbuzi kwenye gunia, sitaki kuamini hilo kwa sababu naamini viongozi walijua kwamba kuna sehemu tumeteleza. Kwa hiyo usajili umefanyika kwa ajili ya kututoa hapa. Sisi hatusajili kwa sababu ya ligi ya Tanzania kwa sababu tayari kila kitu tushakifanya. Tunasubiria tupate kombe la shirikisho pengine, lakini kwa sababu sasa tuko klabu bingwa, manake tunasubiria klabu bingwa tulete Tanzania.
Kwa sajili hizi mnazofanya ama
Na mimi naamini hivyo kwa sababu tulipokwama, manake naamini viongozi. Mimi nawaamini viongozi. Mimi siwezi kukusikiliza wewe, siwezi kumsikiliza mnywa kahawa wala nani. Nawaamini viongozi. Na ukimsikia engineer rais wa Yanga alivyohojiwa alisemaje? Yeye anacho usajili unaofanyika mwaka huu, yani msimu huu utakuwa ni usajili mzuri kwa ajili ya kutupeleka kuanzia hapa tulipofikia na tunapoelekea. Nyam.
Yanga hii unaiona wapi?
Yanga naiona mbali sana kwa sababu ukiangalia labda unaitazama kiwasiwasi sana. Yanga hii inacheza vizuri, Yanga hii tuna umoja, tunapendana kama hivyo unavyoona tunafurahia. Wakati wenzetu wanagombana sijui Mangungu atoke, sijui Mo atoke. Sisi tunafurahia, tumekuja kuenjoy, tumepata kombe lingine hapa. Au watajua wenyewe, sisi sio shughuli zetu. Na nawapa warning.
Hebu wape warning mapema.
Warning ni kwamba wajitahidi mechi ya ngao ya jamii wajifungishe tena, kwa sababu hiki wanachokitengeneza sasa hivi ya kumchukua si mchezaji gani, mchezaji gani. Tukikutana nao kwenye ngao ya jamii, tukikutana nao maana yake tutawafunga, alafu wataanza tena kutafuta tena wachezaji. Kwa hiyo nawaonya wakimbie mechi kama walivyokimbia mechi ya FA.
Wakimbie tena.
Nasemaje? Ni kuwasaidia.
Sasa wanakimbia vipi?
Sikilize bana, kuwasaidia kwa sababu hawa nini ndugu zangu, ukitoka pale Jangwani, Twiga na Jangwani na Msimbazi sio mbali. Kwa hiyo hatuwachukii. Ili kutengeneza upinzani ni lazima hawa wenzetu angalau kidogo waimarike. Sasa wakimbie mechi kwa sababu mechi zitakuwa na sisi tutacheza na Azam, si ndio? Wao watacheza na Singida. Umeelewa? Sasa mechi ya Singida wajifungishe tena ili wasije wakutana na sisi finali. Maana tukiwafunga tena, iki wanachokitengeneza sio wanatengeneza timu, watakuja kuibomoa kabisa timu yao. Kwa sababu kinachofanya wao walaumiane ni mechi yetu. Kwani kuna mechi nyingine? Yes.
Hiyo inaonyesha kwamba Simba kwa nyinyi ni kama vile mtoto mdogo.
Sina maana hiyo, lakini kodi yao tumeikamata. Sina maana kwamba Simba si kama tunawadharau, hatuwadharau. Isipokuwa changamoto ndani ya uongozi wao ndio kinachowafanya wasikae vizuri, lakini sio kama tunawadharau. Ni timu kama timu nyingine, ni timu kubwa, timu imeshika kwenye iko nafasi ya 5 kwa hiyo ubora wa Afrika. Sio timu ndogo, ni timu kubwa.
Wanachotamba wao sasa.
Ni timu kubwa, lakini wanapokutana na sisi tushachukua kodi yao. Unajua mtu akishachukua kodi yako, umeelewa? Yaani kwa maana yake akijua mbinu zako unakuwa ufurukuti. Kwa hiyo tushajua mbinu zao. Ndio hivyo tunafunga tu, tunafunga muda wote tunaotaka. Kwa sasa hivi ukienda kuangalia mechi ya Simba na Yanga, unaenda kuangalia tunafunga magoli mangapi, lakini kwa maana ya upinzani tena ushapungua.
Tumemtambulisha Casemiro, tumemtambulisha pia na Lassine Kouma. Maana yake bado wachezaji wengi bado wengi kiukweli, bado wengi. Tutajaribu kukimbizana na muda kwa sababu tarehe 1 ndio tutaanza kambi yetu ya maandalizi ya msimu ujao. Kwa hiyo mpaka tarehe 1 inshallah tumeshamaliza. Kwa hiyo kuanzia kesho na tutapiga asubuhi na jioni. Tutapiga double double.
Au waliobaki ni
Ambao tumetoa taarifa za kuaga ni ambao mikataba yao imemalizika na ambao tumewauza. Kuna ambao watakwenda kwa mkopo, kuna ambao tutawauza tena hapa. Inawezekana tuka biashara tukauza hapa. Kwa hiyo the more taarifa inakuja, the more taarifa tunaitoa kwa umma.
Semaje, zipo wanapambana baadaye.
Sawa.
Mwenyekiti, hatukuoni kwenye hamasa za CHAN kama ambavyo tunamuona Ahmed Ally, lakini pia semaji kutoka Tabora Christina Mwagala. Pengine neno lako ni lipi kuhusiana na hamasa za CHAN kuelekea mechi ya ufunguzi kwenye michuano hiyo?
Kwanza unajua hamasa za michuano hii ya CHAN ni jukumu la kila Mtanzania. Sio jukumu la Ahmed Ally, sio jukumu la Christina, sio jukumu la Ndimbo, wala sio jukumu la Ally Kamwe peke yake. Ni jukumu la kila Mtanzania. Linaanza na wewe ambaye kama uniuliza swali. Linaanza na wewe. Kila mmoja anatakiwa afanye jitihada kuhakikisha analeta hamasa michuano hii ipendeze na watu waje kwa wingi. Sisi kama klabu ya Young Africans tunaunga mkono kwa 100% hamasa zote. Na mimi nimeanza hamasa muda hata kabla hii ya mtaani ijaanza. Shafanya kipindi TFF TV na Ndimbo, nyinyi wote mlikuwa mpo. Shapiga pindi pale, tushafanya promotion ya CHAN. Kwa kila mmoja anafanya hamasa kwa namna yake kuhakikisha watu wanaitikia. Na sisi kwenye timu ya taifa pale tuna wachezaji wetu ambao inabidi pia tuangalie namna gani ambavyo wanakwenda vizuri na wanaimarika kwenye michuano ya CHAN. Kuna wetu ambao tuko nao na kuna ambao tumewasajili. Kwa hiyo tuangalie vizuri wanaendeleaje kule. Kwa lazima tufuatilie CHAN, tuwe tuna hamasa nayo.
Kila kitu kiko sawa na uongozi wa Tabora United kwa kumchukua Offen Chikola kuja Yanga.
Ameondoka kama mchezaji huru, kwa kila kitu sawa na nani sasa? Wakati mkataba wake umeisha.
Ali, tathmini yako fupi kuelekea michuano ya CHAN kama Tanzania.
Tanzania tuko tayari kwa maandalizi ya CHAN. Lakini inabidi tuongeze jitihada kuwa tayari kubeba ubingwa wa CHAN. Sio kama elewa vizuri eh? Kama taifa tuko tayari kwa maandalizi ya sherehe za ufunguzi wa michuano ya CHAN. Tuko tayari. Hamasa ni kubwa. Nimeona serikali imefanya jitihada kubwa, TFF wanafanya jitihada kubwa, mashindano yawe na mvuto. Lakini inahitajika sasa jitihada za dhati, jitihada nyingine, tuongeze dua, tuongeze pia.